Sijui kwa mdogo ndio, kwa sababu kama walikuwa wanajua wamesema kiingilio bure.
Lakini ukumbi wanasema kwamba ukumbi ni mdogo.
Sasa kuna haja gani ya kutuwekea ukumbi wa hivi? Unadhani wanawake tuko wangapi? Na kila siku mnasema wanawake tuko wengi. Haya, bado hiyo nafasi hatujaipata, ukawa wanawake hatujatosha. Yaani hatujatosha. Bora wangesema kiingilio. Maana tunaishia papa nje. Tunasikia tu Zuchu kapita, Alikiba kalipita, sijui yule Dulla Makabila. Sasa hatujui.
Wanasema wasanii kwa ajili ya kunogesha tukio hili.
Hapana jamani, hata wasanii mbona tupo na sisi. Wanawake wote si hapa ni wasanii bwana.
Lakini kwani ukiwa nje huwezi kupata idea kwa sababu watu ni wengi sana hapa, mnasherehekea kwa pamoja.
Ai, hapana. Kwa kweli kitu imeumiza, yani imeumiza. Yaani wangeweka nje tu.
Wewe ungefurahia zaidi ingekuwa ndani muingie wote au nje?
Ingekuwa nje tungekaa watu wengi. Yaani huwezi amini mpaka wamama wengine wameshaondoka wamerudi majumbani. Wanasema waendelee kuangalia kwenye TV. Kuna maana gani? Kwa kweli tunaumia. Rais atuangalie sisi kina mama, tunataka haki. Tunataka tu tunafanyiwa sehemu ya wazi, hamna ukumbi wa kutubeba sisi kina mama ni wengi.
Kwa hiyo maoni yako ni kwamba wakati mwingine Superwoman ifanyike wapi?
Hata taifa. Unaona? Benjamini pale uwanja mkubwa, mbona tunatosha tu?
Okay.
Tunaingia watu wote wataona kama wanavyoona timu ya Simba na Yanga.
Kwani ulikuwa unategemea kitu gani zaidi ulipokuja?
Tamasha jingine upya. Tupelekwe taifa, wanawake wote tuingie.
Unahisi kwamba wanaume wasingeruhusiwa kuja leo?
Wanaume waje, lakini wanawake hatujapewa kipaumbele.
Lakini wasanii si kunogesha sherehe hii hapa.
Wasanii ndio nini? Mimi mwenyewe msanii.
Saje sasa?
Tunakatalia kuingia ukumbini.
Kwa hiyo mnadhani kwamba mmenyanyaswa na mmetengwa? Mlikuwa mnasemaje sasa?
Tunafungulia tuingie. Tufungulie mlango.
Mama, ujue mama ni mtu mwingine kabisa. Mama ni mtu mwingine kabisa, ni kati ya viumbe ambavyo sijui kama visingekuwepo, sijui kama dunia ingekuwepo. Kwa hiyo wanapaswa kupewa nafasi kubwa, wanapaswa kuheshimiwa, wanapaswa kupewa kila aina ya kitu ambacho kinapatikana kwenye ulimwengu. Yeah, man. Asanteni jamani.